Akihutubia wananchi wa kijiji cha Msonga na Kasozi kata ya Runzewe Mashariki, Dkt. Doto Mashaka Biteko amewaeleza wananchi hao kuwa Rais Samia Suluhu Hassani hataki wananchi wake kunyanyaswa wakiwa wanatekeleza shughuli zao za kujiletea maendeleo.
Suluhu Hassan katika kipindi chake cha uongozi anataka kuwaona Watanzania wanaishi kwa amani, hawatishwi na mtu. Ninyi hapa watu wa Msonga, kuna watu biashara yao kubwa ni kufuga nyuki. Ninayajua mashaka yenu. Kuna watu wanawatisha, na nimeambiwa kuna watu wamepewa siku wasirudi polini. Uongo kweli? Tumekubaliana hakuna kutishana, hakuna kutishana, wote wa Tanzania. We huna pa kwenda na yeye hana pa kwenda, hapa ndio kwenu, si ndio? Lazima uishi kama Mtanzania daraja la kwanza, usitishwe na mtu. Ule utaratibu wa kutishana zilipendwa, akija mwambie zili, twende kwenye utaratibu.
Dr. Biteko amewakumbusha kuwa mawaziri wa idara husika walishafika na kutoa tamko kwa wafuga nyuki na hakuna tamko lingine lolote lililotolewa.
Tulimuita waziri wa maliasili, akaja na naibu waziri wa maliasili, wakaja na mkurugenzi wa TAWA, tukaja tukafanya mkutano pale Uyole, tukakubaliana wananchi wanaofuga nyuki wasisumbuliwe. Hakujabadilika hilo tamko. Kama kuna mtu anapita nyuma na matamko yake, hayo ni ya kwake mwenyewe na familia yake. Matamko yalitolewa na serikali, mimi nilikuwepo na wananchi walikuwepo. Wasilete mchezo wa kuigombanisha serikali na wananchi.
Naye diwani wa kata ya Runzewe Mashariki Mele Nchiba katika mkutano huo wa kuhamasisha wananchi kujitokeza kuhesabiwa katika zoezi la sensa ambalo limeanza rasmi Agosti 23, ametumia fursa hiyo kumshukuru Rais Samia Suluhu Hassani kwa kuwaletea fedha nyingi kwa ajili ya miradi ya maendeleo.
Tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu. Saizi shida hii adha ya michango ya wananchi inaendelea kupungua. Tumefika sekondari, kuna madarasa ya Ubiko tumepata milioni 120.
Wasimamizi wa hifadhi ya taifa TANAPA Kigosi walipita na kuambia wafuga nyuki kuwa waondoe mizinga yao ili kupisha shughuli za uhifadhi. Makunga Peter Makunga.